How much to survey in Makueni County? So, unaponiuliza how much to survey in Makueni County, unahitaji kuniuliza ni service ipi. Juu, survey iko na service mingi sana, na sasa tunahitaji kujua gani. So, the most common ni boundary conflict. Kama kuna boundary conflict, hiyo nini utapata in my DM, hiyo ni service. Service moja. Service ingine yenye inakuanga very common ni watu wanataka beacon affirmation. Mtu amenunua plot na anataka kuconfirm chenye iko kwa title deed ndio iko kwa ground. So sasa hiyo maneno hiyo tunafanyanga na hiyo inakuanga only 3000 per beacon na yote inakuwa 12,000. Kuna wengine wanataka beacon certificate. Kuna ambaye maybe wakati alilelewa ama ame experience neighbor yake ama mzazi wake akiface kitu inaitwa boundary conflict. So everybody mwenye anajua awai face boundary conflict anajua the trauma that somebody goes along. Sasa kuavoid hiyo, ndio maana nataka hizo beacon zake ziaffirmiwe that zimewekwa within kama venye zimewekwa kwa title deed kwa geographical coordinates. Hataki kujenga kwa neighbor na anataka in case wewe una encroach shamba yake na hizo boundary unashika. Sasa surveyor mwenye amepima ni yeye anathibitisha na ni yeye ana hold water na ni yeye ako accountable. In case the only person sasa beacons ambazo zimeconfirmiwa na surveyor naye leseni, the only way out unaweza zisukuma ama kuzitoa ni with a court order. Otherwise, in case uzitoa immediately, inakuwa a police case, na police case ata support that hizi beacons ziliekwa na nani na hii ndio report yake. Client anapewa beacon certificate, alafu on the back end sisi tunabaki na surveyor's report. So hiyo ndio maneno. Kuna nini? Kuna mwingine anataka land amendment. Unakuta maybe kwa ground shamba ni ndogo kushinda title deed venye inasema, ama shamba ni kubwa kushinda venye title deed inasema, especially zile shamba zilipimwa kitambo. Most unapatanga ni kubwa kushinda venye title deed inasema, kama title deed ilipewa kitambo. So unapata wanataka waamendiwe. That is it. So pia kuna service ingine, maybe unakuta client maybe anataka land law consultation, anataka kupigia simu, maybe hata haelewi ni service ipi anafaa kufanyiwa. So hiyo huwa nalipisha 500 shillings, unipige tuwasiliane na wewe. That is it. Again nini, kuna client mwingine maybe unakuta maybe anataka ku land transfer shamba yake imenunua, and mama maybe in the process ya kununua shamba kuna kitu maybe moja mbili alikosea. Sasa anataka kuambiwa vyenye anaweza rudisha maji kwa mto, vyenye anaweza rectify maneno yake. Pia kuna riparian, unakuta mtu ameencroach riparian ama mtu amefunga riparian land, na sasa hiyo inahitaji nini, anahitaji kuconfirmiwa. So hizo ndizo service zote surveyor anaoffer. Na nini, kuna mwingine ana boundary alignment. Watu wanaanza kuingia kuencroach kwa boundary yako, so unataka surveyor kuja kwa ground aeke beacons, alafu then akupe surveyor's report ili upeleke kwa county government ili muendelee na mambo, ili hao watu wakuja waserviwe letter of eviction. Then kuna mtu ananunua shamba anataka kuuliza Njogu Surveyor, hii shamba iko salama, hii shamba iko salama? Hiyo Njogu Surveyor utakuwa unamlipa every time ukimpigia, unamlipa 500 shillings na atakueleza. Those are the type of services that I offer. So wakati unaniuliza how much is survey in Makueni County, surely hiyo ni nini, hata ukienda kwa daktari lazima ueleze shida yako. So pata namba yangu hapo, wasiliana na mimi na nitaweza kusaidia. Thank you.